Yo, what's up watu wangu wa mtandao, jina langu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko mtaani tena, hapa ni Splendid if I'm not mistaken, na tumepatana na mrembo mwingine hapa ambaye anafanya biashara, na kwa mwonekano ambao tunaona hapa ni biashara ambayo amedili zaidi na nguo za watoto. Lakini kwanza ajitambulishe, labda unaitwa nani mrembo?
Naitwa Masi.
Masi.
Yeah, Masi Wangoi.
Masi Wangoi.
Yes.
Hii biashara ulianza lini mrembo?
Tulianza 2016.
2016.
Yep.
Oh, okay. Labda biashara hii, huu mtaa wenye uko, I'm made to understand kwamba kidogo ni mtaa uko ni high end kiasi.
Yep.
Labda target market yenu inakuwa ni watu gani?
Let me say middle class.
Middle class.
Yeah.
Oh, okay. Kwa sababu hapa naona kuna nguo ama jeans zenye hazikai za bei nafuu bei nafuu hivi.
Hata bei haiko juu sana.
Bei zinakuwaje by the way?
Yeah, bei zina range
Kama jeans kama hii. Labda cameraman wetu wa jeans kama hii inakuwa shilingi ngapi?
That's for inaenda na 1500.
1500.
Yep.
Oh, hiyo ni bei pia mwananchi anaweza aka afford. Na hapa mmebase tu watoto wa kike peke yake ama ni wa kike na wa kiume?
So yeah. No. Ni both.
Both watoto wa kike na wa kiume.
Yeah, kike na kiume, yeah.
Okay.
Na tuko na infants pia, but infants ni few, si nyingi.
Oh, okay.
Yeah, mostly we did from 6 months to 16 years.
6 months to 16 years.
Yeah.
Labda tukiangalia swala zima la manguo, watu wanasema pale kwenye unapata nguo zako ndo ina dictate price ambayo unauzia nguo zako. Hatumaanishi kwamba useme kule maana unatoa nguo zako, lakini wakati mwingine hata ukisema mtu hawezi akaenda China akanunua zako, unatoa wapi labda? Kwa sababu wengine wanasema kuna za Turkey, kuna za wapi, za wapi, za wapi.
Vitu. Yeah.
Na kwanza nguo za ghali zinakuwa zimetoka wapi?
Okay, I don't know. Okay, mostly watu wengi husema Turkey ndo wako expensive.
Oh, okay.
Yeah, kulingana na quality yao, but pia okay, pia China nguo si mbaya, za kwingine pia si mbaya, but zetu mostly zinatoka India na Vietnam.
Oh, zenu mnatoa India na Vietnam.
Vietnam, yeah, na those ni Asian ama Waarabu, yeah.
Oh. Yeah, Asian countries, yeah.
Yes, yeah.
Okay. So huko ndo wanakuwa wanaleta mizigo imenyoka kama hii, eh?
Yeah.
Actually nimependa quality ya nguo zenu. Okay, na bei kama vile nimesema ni bei za wananchi.
Bei zina range, ni affordable, zina range from 500 to 2K.
500 2K. Okay, hiyo si bei mbaya, hiyo ni bei.
Yeah. Kulingana ni nini nini, dresses ziko na bei yake, tops ziko na bei yake, shirts hivyo hivyo. So each, yani kila nguo iko na bei yake tofauti.
Kila nguo iko na bei yake.
Yeah.
Okay. Hiyo ni vizuri zaidi. Alafu kitu moja nimekuuliza kuhusu swala zima la bei kwamba watu wengi wanasema nguo zenye zinatoka ubora kamili uko katika tu taifa ambalo mnatoa, ama wakati mwingine inakugharimu tu hata mwenye mwagizaji ajue tu chenye anataka, kwa sababu wengine anaweza kutoka tu hapa asema bora tu imetoka tu Turkey.
Yeah. Si probably ni wewe mwenyewe ujue kenye unataka, juu hata China wako na hizo nguo expensive, kuna cotton, yani nategemea na wewe ile kitu uta afford na ile kitu utataka. So kuna wenye wanaona mi siwezi leta hii ya 2000 cause nikileta hapa itakwama ama hii haitaenda, haitanunuliwa haraka ama my capital haiwezi afford kununua hizo nguo za high end.
Za high end.
So it all depends with, yeah, I mean, thank you.
Oh. Na labda mtazamaji, kama uko sehemu za Mombasa, mahali pa kupitia kupata nguo za watoto, nguo sahihi kabisa.
Yeah, by the hata sija Tosha shop yetu inaitwa Shop yetu inaitwa Tosha Kids, iko hapa Splendid next to Intense Road.
Hebu eleza shop yako inaitwaje by the way?
Oh, yeah.